Sasa nipende kuchukua nafasi hii kabisa kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwanza kabisa kwa kuchukua uamuzi huu wa kuwapatia makazi hawa wenzetu ambao walipata athari katika eneo la Hanang. Lakini pili, tuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuliamini shirika letu la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa la Suma JKT, kuiamini Jeshi la Kujenga Taifa, lakini na kuliamini Jeshi la Wananchi wa Tanzania katika kutekeleza majukumu mbalimbali yanayojitokeza hapa nchini. Sasa niweze tu kusema kwamba tupo katika hatua nzuri. Hivi sasa tumefikia asilimia 62 ya ujenzi wetu, na kama unavyoona nyumba nyingi zipo hatua mbalimbali, nyingine zimeshaezekwa na nyingine wakati huo huo tunaendelea na finishing, nyingine zinafanyiwa skimming, zingine tunafunga madirisha na zingine tunapaua. Kwa hiyo kila eneo linafanyiwa kazi. Kwa hiyo niwaombe sasa watendaji wetu waendelee kuongeza juhudi zaidi ili kuhakikisha kwamba kwa muda ule ambao serikali imetupangia tuweze kukamilisha jukumu hili kwa wakati. Na niwaombe sasa pia pamoja na changamoto chache zilizopo tuendelee kuzikabili, na sisi katika levo ya makao makuu tutajitahidi kuhakikisha kwamba changamoto hizo tunazipatia ufumbuzi ili kuhakikisha mradi wetu unaenda. Na pia niwashukuru watendaji wa mradi huu. Watendaji wa mradi huu kwa namna ya kipekee kabisa ambavyo wameendelea kutekeleza mradi huu kwa weledi, na mradi huu kwa kweli umetekelezwa kwa ubora mkubwa kabisa kama ambavyo tumeweza kuona katika nyumba ambazo nimetembelea. Kwa hiyo ninawapongeza sana watendaji, kianzia na Operation Commander, TIC Operation Commander, maOC wote wanaosimamia ujenzi huu, maafisa wakuu, maafisa wadogo, senior NCOs, junior NCOs, pamoja na raia wengine wanaotekeleza jukumu hili. Kwa kweli tunawapongezeni sana kwa namna ambavyo mmeendelea kutekeleza mradi huu kwa weledi na kwa ubora mkubwa.
Wa Afande 2IC Task Force Commander ambaye pia ndo mkurugenzi mtendaji wa shirika letu la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa, yani Suma JKT. Ametembelea eneo la mradi. Kimsingi maelekezo yote aliyoyatoa sisi kama wajenzi tunakwenda kuyafanyia kazi na tunahakikisha tutayatekeleza katika weledi unaokubalika. Lakini niwatoe tu wasiwasi wa Tanzania wenzetu wanaotegemea kuhamia katika nyumba hizi. Nyumba zao tunazikamilisha muda si mrefu, wakae tayari kwa ajili ya kuingia katika nyumba hizi ambazo zina ukubwa wa vyumba vitatu vya kulala, sebule, jiko kwa nyuma pamoja na choo na bafu.